Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ebana, leo ni siku miongoni mwa siku bora zaidi haswa katika masuala ya kimichezo. Wewe pia ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao muda mwingi zaidi tunakuwa hapa ndani ya Gen X Online TV kuelekezana, kujuzana, kufahamishana ni kipi au ni lipi ambalo linaendelea haswa katika masuala ya kisoka. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa, natumai kokote pale ulipo unaweza kuwa unasikia au unafahamu hicho ambacho kinaendelea hapa. Tunakujuza kwa ukubwa, tunakupa details kwa uweledi zaidi ili mradi upate kufahamu kwa kinaga ubaga, je, ni kipi mpaka sasa hivi kinaendelea katika club tofauti tofauti hapa Tanzania bara, na tunafahamu vilabu vikubwa sasa hivi na vinavyoongoza vinafanya vizuri ni club ya Simba, club ya Yanga, club ya Mtibwa, club ya KMC, club ya Azam, lakini pia vile vile kuna biashara na club zingine ambazo zinapatikana kwenye NBC Premier League. Kwako tu yote kwa yote, mimi nakukumbusha ili mradi usiwe mbali na sisi, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate habari, upate details na matukio kadha wa kadha ambayo hapa yanakuwa yanaendelea. Na tunafahamu mpaka sasa hivi klabu ya Yanga ndio klabu ambayo isha tangaza ubingwa wa ligi kuu maarufu kama NBC Premier League. Sasa ili mradi upate kila habari na kila tukio ambalo hapa linakuwa liko on top, mimi nakukumbusha tu subscribe kwenye YouTube channel yetu, itakuwa rahisi zaidi kufahamu yote ambayo yanakuwa yanaendelea. Lakini pia vile vile like na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia vile vile bonyeza alama pale kwenye comment uweze kuandika chochote. Je, habari zetu zinavyokuwa zinakufikia, unakuwa katika mood gani? Iko vizuri? Habari tuongeze wapi na wapi na wapi tuweke sawa. Story kubwa leo ni katika klabu ya Simba Sports Club ambapo moja ya mchezaji muhimu kiungo, mchezaji muhimu au kiungo muhimu katika klabu ya Simba afahamikaye kama Wawa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwepo katika kikosi ambacho kitacheza katika msimu unaokuja. Lakini pia vile vile kuna mchezaji Bwalya akiwa ni miongoni mchezaji wa kwanza kabisa kuonesha au kuonekana kutoendelea na michuano au kutoendelea na klabu hiyo ya Simba Sports Club, na ni moja ya habari ambayo imekuwa ingawa imewahuzunisha sana mashabiki, lakini pia vile vile imebidi iwe moja ya kitu ambacho chenye kutokea katika klabu hiyo, kwa sababu klabu ya Simba wanahitaji mabadiliko katika wachezaji, wanahitaji mabadiliko katika safu ya ufundi, lakini pia vile vile na sehemu kadha wa kadha. Lakini pia vile vile klabu ya Simba wameweza kumsajili moja ya mchezaji ambaye alikuwa akicheza katika timu ya Zanaco, mchezaji maarufu, mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana ambaye anafahamika kama Moses Phiri. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi kipya cha klabu ya Simba. Mpaka sasa hivi orodha ya wachezaji ambao watakuwa wenye kuachana na klabu ya Simba ni wachezaji wawili ambao tumeipata, akiwepo Bwalya, lakini pia vile vile akiwepo mchezaji kama Wawa. Kuna mengi ambayo yamejiri, comment nyingi tumezipata, kila mtu anaongea utashi wake juu ya michuano ijayo ya kombe la ligi kuu NBC, ambapo inaonyesha klabu ya Simba wanafanya usajili chini chini. Leo pia kuna mchezaji mmoja, mchezaji nguli zaidi, mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anafanya vizuri katika klabu moja maarufu, amepata nafasi ya kujiunga katika klabu ya Simba. Sasa kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV tutakuletea details zote ili mradi upate kufahamu ni mchezaji gani huyo ambaye ameweza kupata kudondosha saini ya wino katika klabu ya Simba. Lakini pia vile vile maono yako wewe kwa klabu ya Simba katika msimu ujao, je, kwa kuwaacha wachezaji kama mchezaji kama huyu Bwalya baada ya kumaliza mkataba wake, lakini pia vile vile na mchezaji kama Wawa baada ya kumaliza mkataba wake, nini ambacho nakiona chenye kupatikana katika klabu hiyo, ingawa kuna wachezaji wakubwa kama Inonga na wachezaji wengine, nini ambacho nakiona kinaenda kukamilika?
Au nini ambacho unakiona kinaweza kuleta mabadiliko katika klabu ya Simba. Lakini pia vile vile miongoni mwa wachezaji ambao wapo na wataendelea kuwepo ni mchezaji kama Sako. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao bado wapo kwenye klabu ya Simba, lakini pia vile vile Banda naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao bado wapo kwenye kikosi cha timu ya Simba. Wengine wachezaji wengi, kuna wachezaji wengi pia bado ambao wapo wanakiunganisha kikosi cha Simba, na yote kwa yote mimi nakukumbusha tu labda kama haujapata details tofauti tofauti kuelekea katika michuano hii ya NBC kwa msimu unaofuata wa 22 23. Hizi ndo sajili ambazo klabu ya Simba wanakwenda kuzifanya. Moja kati ya wachezaji ambao wataenda wamechukuliwa ni Phiri, lakini pia vile vile kuna mchezaji mwingine nguli na mzuri zaidi ameenda amesajiliwa leo, na ukienda kwenye app ya Simba utamuona, lakini kupitia hapa hapa kwenye page yetu ya YouTube sisi pia tutakuletea details na utapata kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri, na kukumbusha tena na tena, subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia vile vile kwa kwanza kutuma comment yako, lakini pia vile vile like, share, bonyeza alama ya kengele, tuwe pamoja, tuleteane habari nyingi ambazo zinahusu masuala ya kisoka, na lengo letu sisi upate kufahamu kwa kinaga ubaga yote ambayo yanakuwa yanajiri kuhusu masuala ya kisoka, kwa sababu wewe pia ni mdau wa soka. Mimi naitwa Chiwaga, that's my name, you can call me that. Ukienda kwenye Instagram yangu pale uandika tu CWG Latizi, CWG hashtag CWGT CWG_la_TZ. Hilo ndo jina ambalo nalitumia Facebook, nafahamika kama Chiwaga. Wewe ni follow huko na mimi nitakufollow back na utapata details nyingi zaidi. Lakini pia vile vile ukiwa kama ni mdau wa matangazo, unaweza kutufuata sisi katika Instagram zetu na tutaweza kufanya matangazo na wewe na utakuwa mwenye kufaidika zaidi, kwa sababu hapa sisi tunakuletea habari ambayo wewe unahitaji kwa kina. Na kukumbusha tena na tena, usisahau tu kusubscribe. Hii ni Gen X Online TV. Najua una mengi zaidi ambayo unahitaji kuzungumza na sisi, lakini pia sisi tunahitaji kukuletea wewe habari. Ni Simba juu ya sajili yao, lakini pia vile vile na wachezaji ambao wamewatema au wamemalizana nao mkataba na hawatakuwa nao katika kikosi ambacho kitakuwepo katika michuano ya ligi kuu ya 2020 22 23 ambapo maarufu kama 2022 2023. Kwako sasa hivi subscribe, like na kucomment ili mradi usipitwe na habari yoyote ambayo inahusu masuala ya kisoka, na hapa imekuwa ni sehemu pendwa zaidi kukuletea kila habari yenye weledi, habari yenye mizani, lakini pia vile vile habari kubwa ambayo inahusu masuala ya kisoka. Ni kipi ambacho kinaenda kujiri? Kuwa na sisi hapa hapa ili mradi usipitwe na story yoyote ambayo inahusu masuala ya kiburudani, na kukumbusha tena na tena, subscribe, like, comment ili mradi tuwe pamoja katika kila habari, katika kila story na katika kila tukio ambalo sisi tutakuwa tunalipata kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Ebana.